Bado tupo kwenye banda la VETA na tupo na wagunduzi kutoka katika vyuo mbalimbali vya VETA, vyuo vingi vikiwa ni vile ambavyo vipo nyanda za juu kusini. Tunazungumza hapa na mtaalamu ajitambulishe ni nani, atuambie VETA yeye ni mwalimu au ni mwanafunzi. Hichi tunachokiona hapa mbele anawaelezea wananchi ambao wanapita hapa ni kitu gani. Bado tupo kwenye banda la VETA na tupo na wagunduzi kutoka katika vyuo mbalimbali vya VETA, vyuo vingi vikiwa ni vile ambavyo vipo nyanda za juu kusini. Tunazungumza hapa na mtaalamu ajitambulishe ni nani, atuambie VETA yeye ni mwalimu au ni mwanafunzi.
Kwa majina naitwa Baraka Adam Mfaume, ni mwalimu wa VETA Namtumbo. VETA Namtumbo nafundisha fani ya mitambo mikubwa. Mitambo mikubwa inahusiana na mashine za viwandani na migodini na hizi za kuchonga barabara, mfano wake excavator, motor grader, wheel loader na dumpers. Pale huwa tunafundisha wanafunzi mfumo wa hydraulics na mifumo ya umeme katika mashine za mitambo mikubwa. Hapa tumekuja na bodi ambalo huwa tunalitumia kuwafundisha wanafunzi ambao wanaanza kusoma mfumo wa umeme kabla hajakuwa mtaalamu wa kuweza kurekebisha shida za umeme kwenye mashine. Anajifunza hapa kwanza kwa kuona component moja moja, lakini pia kwa kuzitambua na kujua shida ambazo zinatokea na kuweza kurekebisha hapa kwenye bodi. Akishakuwa amefanikiwa hapo, anaweza akapewa mashine then akarekebisha shida zile za umeme. Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo unataka tuambia kwamba ni mfumo ambao unafanana kabisa na mfumo wa kwenye mashine.
Ya, huu ni mfumo ambao unafanana na mfumo kwenye mashine kwa upande wa umeme, kipengele cha umeme. Lakini pia una tofauti na mfumo wa kwenye magari.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kujiuliza ni kwa nini wanafanya hivi. Sababu kubwa ni kwamba huwezi ukamchukua mwanafunzi ambaye bado hajajua kitu chochote afu ukampeleka moja kwa moja kwenye mashine moja kwa moja, anaweza akapata madhara au akaidhuru mashine. Kwa hiyo VETA wameamua kukuja na mfumo ambao utawasaidia wao kuwafundisha wanafunzi pasipo wanafunzi kudhurika au wao wenyewe kudhurika. Hebu tuambie kozi hii inaitwaje ambayo sasa nyinyi wanafunzi wanatumia na ni mfano huu ambao tunauona hapa mbele?
Kozi hii kwa kitaalamu inaitwa Auto Electric and Electronic System Trainer Kit. Kwa Kiswahili inaitwa ni mfumo wa ufundi wa umeme wa magari au mfumo wa ufundi wa umeme au kwenye mashine au heavy duty equipment mechanics. Hii inasaidia mwanafunzi kutambua kwa uharaka vifaa ambavyo vinatumika kwenye umeme, lakini pia kutambua kwa uharaka namna ya kurekebisha shida hizo, kwa sababu unachoona wiring iliyokuwepo hapa ni sawa na wiring ambayo ipo kwenye mashine au mtambo wa heavy duty equipment mechanics.
Sawa, mwanafunzi anajifunza kwa muda gani hadi kuja kumaliza kuhitimu kabisa kwamba sasa anaweza akafanya kazi?
Hii kuna kozi ya namna mbili, kuna kozi ndefu na kuna kozi pia fupi. Ambao ukichagua kozi fupi maana yake unasoma mfumo ule tu ambao wewe umechagua. Inawezekana akachagua mfumo wa umeme tu, asibezi sana na hydraulics, akachagua asome tu auto electric ambayo inachukua miezi 3. Na ada yake ni nafuu kabisa, anaweza akasoma kwa miezi 3 akapata cheti chake, akawa mtaalamu katika kipengele kile alichochagua. Lakini akisoma kozi ndefu maana yake anasoma mfumo wa umeme, anasoma mfumo wa hydraulics, anasoma na system nyingine ambazo zipo kwenye mtambo ule, anasoma system zote na masomo mwambata, kwa mfano hesabu na masomo mengine ambayo yanakuwa yanasaidia elimu yake kuongeza wigo mpana na akili pia ya mwanafunzi.
Sifa za mtu anayetaka kusoma kozi fupi ni zipi na sifa za mtu ambaye anatakiwa kusoma kozi ndefu ni zipi?
Sifa za mtu anayetaka kusoma kozi fupi huwa ni mwenye akili timamu, haichagui elimu. Mtu yote mwenye akili timamu anaweza kusoma kozi fupi. Lakini mtu anayetakiwa kusoma kozi ndefu katika fani hii inabidi awe na form 4 cheti. Lakini pia kozi hii inachukua miaka miwili. Miaka miwili, ada yake ni 60,000. Ya, hii mashine unayoiona hapa mbele yako ina mifumo yote ya umeme ambayo inafahamika iliyokuwepo kwenye gari au kwenye mashine. Mfano, tuna mfumo wa kustati gari au starting system ambao ufunguo uko hapo, nawasha dashboard inaonekana hapo, na starter motor ipo hapa, nawasha kama inavyoonekana. Hii ndio namna ninavyowasha gari. Lakini pia tuna mfumo wa taa zote kuanzia parking, full light na beam. Nawasha parking, zinawaka zote. Nawasha full, nawasha beam, zote zinawaka. Lakini pia kuna mfumo wa indicator. Indicator ya kulia, sorry. Kuna indicator ya kulia ambayo inaonekana kwenye dashboard, lakini pia zinawaka. Lakini pia tuna indicator ya kushoto kama unavyoona zinawaka indicator. Lakini pia tuna tire brake ambayo ukikanyaga brake taa zinawaka. Lakini pia tuna tire reverse ambayo nikikanyaga, nikitia gear reverse inawasha taa. Lakini pia tuna mfumo wa geji za kwenye dashboard.
Kama mnavyoziona tuna taa ya oili inawaka hapa, ambayo ukishawasha injini inabidi izimike. Lakini pia tuna geji ambayo ni ya mafuta. Kiuhalisia tunaona geji ndani ya gari kama mnavyoona, lakini kiuhalisia kwenye tenki kinachoonekana ni hichi. Nikiweka mafuta maana yake ili boya linaelea. Nikiweka mafuta boya linaelea, likishaelea boya maana yake taarifa zile zinakuja kwenye dashboard, geji inapanda kama mnavyoona geji inapanda kule kwenye dashboard huko. Lakini pia tuna mfumo wa wiper motor kwa ajili ya kusafisha kioo kama unavyoona. Hii ndio mifumo ambayo ipo kwenye mashine yetu.